TV Updates.
MSCL, kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania.
Na Mhandisi Abel Gwanafyo, wewe ndiye meneja mradi wa meli ya MV Umoja. MV Umoja mara ya mwisho tumeiona ikiwa kwenye chelezo ikifanyika shughuli zake za chini ya mwili wa meli. Imeshuka katika chelezo sasa, iko katika maji. Nini kinaendelea sasa?
Kwa sasa hivi kazi kubwa zinazoendelea ni kufunga hiyo mitambo, kuioanisha. Tuna kitaalamu tunaita alignment. Umefunga injini, umeunganisha gearbox na shaft ambao ni mtalimbo ambao ndio unasukuma maji. Vyote hivi sasa hivi ndio vinafanyika. Kazi ya mabomba ya kujaza maji ya kubalance meli, kazi ya mabomba ya maji freshi kutumika melini, kazi ya wamejitahidi, contractor amejitahidi kwa maana kwamba vifaa vyote ambavyo ni vya ufungaji juu ya meli hii viko site. Kwa sasa hivi ni kazi ya kufunga tu.
Pengine tunategemea mradi huu kukamilika na kukabidhiwa lini?
Mkandarasi anasema kwamba yeye Mei mwaka huu meli ataikabidhi ili ianze kazi.
Pengine unaridhika kwa kiwango gani na maendeleo ya mradi hadi sasa hapa ulipofikia?
Mimi naongeza spidi yao kwa kweli amejitahidi kwa sababu aliongeza nguvu huyu mkandarasi. Spidi yake ni nzuri. Ni nzuri kabisa kwa sababu kama ana vifaa vyote vimefika site, hii inatia moyo. Kwa sababu kwamba bana kuna vitu naviagiza tena kutoka nje, hiyo ingetutia wasiwasi, lakini kila kitu ambacho kinahitajika kufunga ndani ya meli kipo site.
Sasa unatuahidi pengine kupokea meli ya aina gani kwa sasa yenye nakshi zipi ambazo hazikuwepo hapo awali?
Hii hapa itakapokuwa imekamilika kama nilivyosema, make mitambo hiyo ni mipya, injini ni mpya, generator ni mpya, vifaa vya uendeshaji kule ni vya kisasa. Kwa hiyo speed inaongezeka, lakini uhakika pia wanahodha kwamba sasa naendesha meli ambayo ina vifaa vya kisasa vya kumuongoza, ana uhakika. Hivyo hivyo kwa mkuu wa mitambo.
Kushukuru sana Mhandisi Abel Gwanafyo, meneja mradi MV Umoja. Asante sana.
Kwa majina ni Engineer Hildegrius Joseph, mhandisi msaidizi wa usimamiaji wa mradi wa ukarabati wa MV Umoja.
Mhandisi, naona eneo hili kama lina mabadiliko fulani na bado sehemu kubwa imefumuliwa fumuliwa. Nini hasa kinafanyika huku na hili ni eneo lipi kwanza?
Okay. Hapa tulipo tuko kwenye eneo ambalo kitaalamu inaitwa navigation deck. Ni eneo ambalo lina chumba cha kuongozea meli ili kuretain joto.
Yeah.
Yes.
Na ni kwa nini hasa chumba hiki yani umuhimu wa kukitanua hiki chumba ni nini hasa, engineer?
Okay. Umuhimu ni kupata space ya kutosha kwa manahodha. Mwanzoni kilikuwa kimejibana, na kwa kuzingatia hayo ilikuja recommendation ya kukipanua. Namba moja, apate space nahodha ya kunavigate meli yake, lakini namba mbili, vifaa vinavyokuja ni vya kisasa. Tunayo console yetu moja hapa ambayo ina mita 4 kwa urefu.
Console unamaanisha nini?
Okay, console ni kwa lugha ya mtaani ningesema ni dashboard au cockpit kama ya gari ile.
Ah, okay, sehemu ambayo ndio wanafanya fanya mambo yote pale.
Mtu ana yes. Kwa tunayo console yetu ambayo kwa urefu wake ni mita 4 toka upande mmoja na upande wa pili.
Okay.
Sasa angalia mita hizo 4 na chombo ulichokuwa nacho mwanzoni cha mita 11. Kwa hiyo chukua 11 toa 4, unakuwa umebakiza mita 7. Sasa 7 maana yake ni nini? Ni 3.5 upande huu, 3.5 upande huu. Ni pafinyu mno.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo dhana ya kukipanua ni hiyo. Vifaa ni vipya, alafu muongozaji aweze kupata nafasi ya kuvitumia vifaa hivyo.
Sawa.
Yes.
Na twende katika eneo lingine, pengine katika chumba cha injini tuone nini hasa kipo kule pia.
Sawa kabisa, lakini kabla tujaondoka hapa, juu kabisa inaitwa compass deck au kwa lugha nyingine Monkey Island.
Ndio.
Kule tumefunga vifaa vya uongozaji meli vinaitwa navigation aids. Tumefunga rada mbili.
Injini tayari umekwisha uziweka ndani hapa.
Yes, engine mbili hizi hapa, Caterpillar 35 12C ya kwanza upande wa starboard hii hapa.
Okay. Katapila hizi
Hizi ni Caterpillar
mpya kabisa.
mpya kabisa kutoka Chicago. Ya pili upande wa poti ile pale, na gearbox, kila moja na gearbox yake.
Yaani zinafungwa kila injini na gearbox yake.
Yes, kila engine na reduction gearbox.
Habari ya kazi jamani.
Yes, Kitaalamu inaitwa reduction gearbox.
Hongereni kwa kazi. Karibu.
Yes, asante. Kwa hiyo ni engine na reduction gearbox yake kuelekea kwenye propeller shaft.
Swali la msingi, injini zilizotoka hapa mbili zilikuwa na uwezo gani na injini mlizofunga zina uwezo gani au zina kitu gani cha ziada?
Ndio. Okay. Namba moja, injini zilizokuwepo kwanza kwa ukubwa zilikuwa ni kubwa. Kwa sababu injini moja ilikuwa na uzito wa tani kama 13 hivi. Injini zilizokuja kwa size ni ndogo, lakini more efficient in terms of fuel consumption yake ni ndogo, lakini tumezingatia pia power output ishabihiane na ile ya mwanzo ama izidi kidogo. Hizi mpya kila moja inatoa power ya kilowatt 1250. Zile za mwanzo kila moja ilikuwa inatoa kilowatt kama 1230 hivi au chini ya hapo.
Hili ndilo eneo la nje la MV Umoja, la nje kwa maana eneo la mali, mzigo utakapokuwa unakaa. Eneo hili hapa. Awali tulikuwa tuna uwezo wa kubeba kontena 19.
19.
Na sasa kutokana na maboresho haya eneo hili litachukua kontena 21 na miundombinu yake ndio kama hiyo.
21.
Haya mambo mengine yote hapa yataondoka hapa baada ya kukamilika kwa ukarabati huo. Lakini hili ndio eneo lenyewe hasa, na miundombinu ya reli ndio kama hii unayoiona, kwa maana ya kwamba treni itakuja na mabehewa mpaka kufika usawa ambao kuna daraja maalum linalounganisha kati ya nchi kavu na reli hizi ambazo ziko kwenye meli, na zitajipanga humu ndani hadi kutimia hizo 21. Na ndiyo meli hii ambayo imekuwa ikitegemewa sana kwa safari na kuunganisha kati ya nchi za Tanzania na Uganda. Na WFP wamekuwa wakiitumia sana meli hii kuweza kusafirisha chakula cha msaada hasa kule Sudani ya Kusini. LTV.